Mwanzo 13:8.
Genesis 13, beginning verse 8, going down.
Kiendelea hapo chini. Ukitaka stori yote utaanza mwenyewe mstari wa kwanza.
If you want the whole story, you're going to begin from verse 1.
Wachungaji wa Ibrahimu
So the herders of Abraham
na Walutu wakaanza kugombana.
and Lot began to disagree.
Wakienda huko malishoni, wewe mbona watia huku na mimi nimetia ng'ombe zangu?
When they go out herding,
Na wewe mbona watia huku mbona mimi nimetia ng'ombe zangu?
why are you taking your cattle this side? And why are you taking your cattle this side?
Ibrahimu akasikia magombano hayo, ugomvi huo, akasema
So Abraham heard of that strife and said, no, let us not strive.
tusigombane, sisi ni ndugu.
We are brethren.
Mahali kuna wandugu wanapendana, hakuna magombano.
Where they are brethren and they love each other, there is no strife.
Lakini ukiona watu wanagombana, ugomvi ndani ya kanisa, wandugu kwa wadada,
But if you see people are in disagreement, there is strife in between, inside the church, brothers and sisters. No, there is no love in this place.
pendo hakuna, limeondoka. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio utaona shetani sasa akipata nafasi
And that's why we see when the devil gets a chance
akileta shida ndogo, utaona maombeana, Mungu hafanyi kazi.
and brings in a small problem, you pray for each other, no answers.
Maana Mungu hakai mahali watu wanachukiana, watu hawapendani.
Because God does not stray where people are in disagreement, people are not in love.
Kaneno kadogo kameenezwa mpaka ulimwengu wote,
A very small issue, you spread it to the whole world.
ni ishara ya watu wasiopendana.
That is a sign people are not in love.
Lakini wapendanao,
But those who are in love,
ndugu ajapoona wamekosea, anasema msamehe jamani, kweli mimi nimetatizika hapa, nimetatizika hapa.
if you see that you are offended, you say, forgive me for this. Truly, I am offended here, but forgive me for this.
Ndio Ibrahimu akasema hapana,
That's why Abraham said, no.
sisi ni ndugu, si vizuri kugombana.
We are brothers. It is not right for us to have strife in between us.
Lutu ndugu yangu,
So, Lot, my brother,
bonde ni kubwa hili,
the valley is so wide.
wewe ukienda kushoto mimi nitaenda kulia.
If you go to the left, I go to the right.
Chagua wewe kwanza, utaenda pande gani?
So you choose where you're going to go.
Lutu yeye akasema mimi nitaenda bonde la Betheli hili huku.
So Lot said, I'll go to the valley of Bethel this side.
Ibrahimu akasema mimi nami
And Abraham said, I also will go to this other side up to the area of Canaan.
nitaenda pande hii mpaka pande za Kanani huko. Lutu akalisha mpaka na mahema yake mpaka akafika Sodoma huko.
So Lot had a lot of grazing land and went into Sodom.
Tusomee hapo.
You read for us that verse.
Akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume; ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
And Abraham said unto Lot, let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between my herdmen and thy herdmen, for we be brethren. Is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, from me. If thou wilt take the left hand, then I will go to the right. And if thou depart so to the right hand, then I will go to the left.
Ya nini kuwe na ugomvi?
So why should there be strife in between us?
Na sisi tu ndugu.
And we are brethren.
Wewe ukienda kushoto mimi nitaenda kulia.
If you go to the left, I go to the right.
Na wewe ukienda kulia mimi nitaenda kushoto.
And if you go to the right, I go to the left.
Maana sisi ni ndugu.
Because we are here as brethren.
Ndugu hawagombani.
And there should be no strife between brothers.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema katika Zaburi 133, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja pamoja.
That's why you say in Ibrahim, behold how good and pleasant for brethren to dwell together in unity. Yeah?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nasikia furaha tu.
I feel a lot, I have a lot of joy.
Amen.
Amen.
Na roho yangu haina neno na mtu.
Because my heart is free from anything.
Free from anything.
Very free from anything.
Free.
Very free.
A free spirit. Na wewe ukijaliwa kuwa na roho safi, na Biblia inasema Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa wale walio safi roho zao.
Very free. And if you're able to have a clean soul, and the Bible is saying, God is good to Israel and to those who are pure in their spirit.
Na nawe umepona.
And you are also be healed.
Tangu nyumbani mwako na mkeo mpaka nje kazini, mpaka katikati ya wandugu, moyo safi.
Right from your house and your wife, up to after where you are working, in the midst of brethren, you have a very pure heart.
Utaona uombalo Bwana anafanya.
You see that whatever you pray for, the Lord is fulfilling.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka nihubiri mpaka nitoke jasho.
So do you want me to preach until I sweat?
Hivyo basi ndio tuenda mbele. Meli imeng'oa nanga tayari, hivyo tunaenda.
That's where we are now sailing. We have departed and we are sailing.